Neema na kibali ambacho nimekipata siku ya leo. Ninaamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kuzungumza na nafsi ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki baba kwa kuniona ninastahili kunena na kusanyiko hili siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la kwanza ambalo ninatamani kuanza nalo, ukipata neema ya kuingia hemani mwa Mungu siku hiyo, kama unaingia kama mwanafunzi, tamani kwenda kama mwanafunzi. Ukienda kama mwalimu, ujue kuna viwango vya baraka hutacheza navyo ambavyo umekusudiwa. Na kama ni mwalimu, ukienda kama mwanafunzi, basi kuna mahala utapwaya ambapo Mungu angetamani kusema na wewe kuwabadilisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 23:26, neno la Mungu linasema, mwanangu nipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho Mungu anatamani kunena na sisi? Mungu anatamani kuona mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mioyoni mwetu tukiliweka neno la Mungu, sio rahisi kumtenda dhambi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ndani ya mioyo yetu tutampa nafasi Mungu ya kipekee, basi macho ya Mungu yatapendezwa na njia zetu. Kwa hiyo kuna namna Mungu atatutazamisha katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine hatujaanza bado Ninatamani kuzungumza pia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu, kinapatikana kwenye Samueli wa kwanza 3:1 mpaka 18. Ambacho ninatamani kusema ni kwamba ili upate neema ya kutokuanguka katika pito la walioanguka wengine, basi ni lazima ukubali kujifunza kwa waliokutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama utajifunza kwa mtu aliyeshinda, basi atakupa mbinu sahihi za wewe kushinda katika mapito na nyakati hizo ngumu ambazo unazipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri kwenye Samueli wa kwanza 3:1-18, tunamwona namna Samueli alivyoendelea kubarikiwa ni baada ya kukubali kufunzwa kuketi mikononi pa Eli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Basi kwa neema ya Mungu leo tutakwenda kuangalia, tutakwenda kujifunza juu ya mambo kadhaa, ambapo kichwa cha somo kinasema kwamba ni umbali gani unaotaka kwenda? Ni umbali gani ambao unataka kwenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninazungumza na watu ambao kuna mahali wanataka kwenda au kuna mtu tayari amefika.
Bado.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa neema ya Mungu tutaangalia hapo. Kichwa cha somo kitasema hivyo kwamba ni umbali gani unataka kwenda, ambapo kwenye kichwa cha somo tutaangalia mambo 9 ya kuzingatia ili ufike unakokwenda. Kwa hiyo kama unakwenda sehemu, kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina imani kwamba kama unaweza ukatoka hapa ukaenda mahala halafu ukapotea, nina uhakika utamuuliza mtu, samani nimepotea, atakwambia bila samani ulikuwa unaenda wapi? Atakuona ni waajabu sana kama umepotea halafu haujui ulikokuwa unakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka ataungana na mimi kwamba kuna baadhi ya vitu kichwani havijakamilika. Anayepotea ni yule anayefahamu alipokuwa anakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Jambo la kwanza, unatakiwa kufanya maandalizi sawa na umbali unaotaka kwenda. Ni lazima ufanye maandalizi sawa na umbali unaotaka kwenda, na hayo maandalizi ni lazima uyafanye wewe. Kwa hiyo ukifanyiwa maandalizi, kuna muda atakupa tathmini ya kilomita au ya umbali usio sahihi. Unataka kujenga nyumba, kila kitu ukiuliza utapigiwa hesabu ambayo sio sahihi. Lakini ukifanya maandalizi wewe kama wewe, unajua kwa kiasi hichi cha pesa nilicho nacho, nyumba yangu itacheza katika viwango fulani. Baada ya hapo pesa yangu itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima ufanye maandalizi sawa na umbali unaotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kwamba mtu tuchukulie mtoto mdogo akiwa primary, akiwa darasa la 7 shule ya msingi hapo, yeye ndoto zake anaamini kwamba baada ya kumaliza darasa la 7 kwa mtoto wa kike kwamba ninakwenda kuolewa. Kwa hiyo maandalizi yake hayatakuwa sawa na yule mtu ambaye kila akikaa akijitafakari anajiona katika viwango vya university. Kwa hiyo uwe na uhakika kwamba yule anayejiona katika viwango vya degree holder atakuwa na maandalizi makubwa tofauti na yule anayejiona kwamba mimi hapa ndipo nitakapokomea. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33.
Neno la Mungu linasema,
Amina.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwenye habari za David. Tunajifunza kwenye habari za Daudi. Namna gani ambavyo Daudi aliweza kumkabili lile jitu kubwa lenye miraba, yule Mfilisti aliyekuwa akitisha, akitukana majeshi ya Mungu. Na tunakuja kuona ni namna gani ambapo aliweza kushinda ile vita. Tunaona kwamba ukifuatilia vizuri maandiko matakatifu yanasema kuna mahala ambapo alikuwa akienda mpaka ndugu zake walikuwa wakimcheka. Wanamwambia kama sisi tuna mafunzo ya kivita, tuna kila kitu, tumepambana na hili jitu mara kwa mara, limekuwa likitupiga, wewe ni nani? Wewe kazi yako ni kuleta chakula na maji vitani, lakini utaishia kuchunga mifugo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakuja kuona pale alipoadhimia kwenda kupambana na lile jitu, tunakuja kuona walimtazama kwa namna ya kawaida, lakini yeye kuna maandalizi ambayo aliyafanya yeye kama yeye. Kwa hiyo licha ya kupewa silaha zote na kila kitu ambacho alivishwa, aliona hivyo havimstahili, maana tayari ameketi mikononi mwa Mungu na akafanya maandalizi na akapokea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama angekubali kufanyiwa maandalizi, tuwe na uhakika kwamba ile vita singeshinda, maana angenenda yeye kama yeye. Lakini kwa sababu alitamani kufanya maandalizi yeye kama yeye, alikubali kufundishwa, alikubali kuketi miguuni pa Mungu na kumuuliza ni kitu gani akifanye yeye kama yeye katika safari yake ya vita. Mungu akamjibu katika maandalizi ya kwake binafsi kwamba kuna namna unatakiwa utembee wewe kama wewe, pasipo kumwangalia mtu mwingine, pasipo kumwangalia jirani, pasipo kuangalia wakuu wa majeshi walitembeaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo kama kuna umbali ambao unataka kwenda, ni lazima ujifunze kufanya maandalizi. Yale maandalizi yawe sawa na umbali ambao unataka kwenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatamani kazini upandishwe cheo, kuna namna unatamani kuketi ili upate kile cheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha pili, fanya maamuzi sahihi ambayo yatakufanya ufike salama. Kitu cha pili, fanya maamuzi sahihi ambayo yatakufanya ufike salama. Tutakwenda kuangalia kwenye Agano la Kale, kitabu cha kwanza kabisa, Mwanzo sura ya 39 mstari wa 7 mpaka kifungu kile cha 9. Mwanzo sura ya 39 7 mpaka 9.
Neno la Mungu linasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. 9. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, fanya maamuzi sahihi ambayo yatakufanya ufike salama. Tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Yusufu kwenye kisa kile cha Yusufu na mke wa Potifa. Ni dhahiri shahiri kwamba utakubaliana na mimi kwamba kwa kizazi na karne hii ya 21 yamkini vijana wa kiume ambao wangeshinda hilo jaribu wanahesabika. Maana nafsini mwako utawaza, sasa kama mke wa bosi amenikubali kiasi hichi, kwani nikipita naye hapa si ndo tayari hapa kuna vitu nitakuwa ninapata favor. Kwa bosi hata kama hayupo hapa ninajua mke wake akiwepo, nikiomba hichi na hichi na hichi na hichi ninapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba yule bwana alifanya maamuzi sahihi ambayo mwisho wa siku yalimfikisha alipotamani kufika, alipokusudiwa kufika, pasipo kudhurika. Licha ya kuwa alipita katika temptation tofauti tofauti, lakini tunakuja kuona kutoka kwenye house boy mpaka kuja kuwa waziri sio kitu kidogo. Kwa hiyo kama utafanya maamuzi sahihi ambayo yatakufanya ufike salama, basi utafika mahala ambapo kila mtu atakuheshimu na kukuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika safari ulionayo huwa unafanya maamuzi sahihi yatakayokufikisha mahala? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, tunatambua kwamba kama kuna mahali unakwenda, kama umekata tiketi kutoka Dodoma kwenda Arusha, kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, nina uhakika kwamba utakubaliana na mimi kwamba kwenye ile tiketi kuna maagizo ambayo ni ya muhimu ya wewe kuzingatia. Moja kati ya vitu vya muhimu, nina uhakika ni lazima ujue ni aina gani ya gari ambalo umekatia tiketi. Mbili, ni lazima ucheze na ufike kwa wakati sahihi kwenye ule muda ulioamuliwa.